Hello.
Hello,
Sasa
poa.
uko aje?
Niko poa, ni nani?
Naitwa Anna.
Anita.
Eh, naitwa Anita.
Mwenye tulikuwa na yeye juzi.
Mm.
Aki sauti yako imechange.
Sasa si ni simu.
Kai, umenipigia na namba ingine.
Mm.
Niambie.
Uko aje?
Aki nasikia nimelala, nasikia nimechoka. Kai.
Aki pole.
Jana nilipatana na hata sijakwambia eti jana si nimefika kwa nyumba nimelala hadi saa 8. I think nilitoka huko saa 3.
Kwani Kai.
Sasa eti natoka niende ni buy food. Nikapatana na ex wangu hapo kwa hapa chini, yeah, like the next building kuna beshte yake anaishi hapo.
Mm.
Ex wangu ni wa huko Membu.
Aha.
Akaniambia niingie kwa gari, nikaingia kwa gari, sema anipeleke sijui na huko side za Wakairo. Tumeshinda kwa barabara basi kukunywa.
Ah.
Nikabaiwa bia, nikamwambia nibaie tu bia, akanirudisha akanidrop huku,
Okay. Eh.
akaenda.
Ah.
Aki imagine, aki jana nimeshinda nikizurura kama mjinga.
Lakini silijibamba.
Eh, unajua kukaa kwa nyumba pia sana unaboeka.
Ah, sasa huyo ex wako mlipatana tu, uko sure mlizunguka tu.
Imagine hatukufanya anything, mi hata nilishtuka.
Haya.
We didn't do anything, imagine, but nilimdanganya na nyesha ama angenisumbua. Alikuwa ameanza kuniambia nimpee, nikakataa.
Damn.
Nilimdanganya na nyesha, alafu nilikuwa ninashuku nilimess, kumbe hata sikumess.
Ah.
Hakuna kitu nilifanya, hakuna kenye huyo boy hakunifanyia anything, imagine.
Eh, ni mzuri basi huyo, lakini inakaa jaba.
Inakaa jaba kwa nini?
Si kwa sababu ex wako huko una miss kwani?
Mimi imagine, wacha nikwambie
Eh,
ex wangu, ex wangu najua ni ule mse mwenye ushaikuwa na ex munapatana kwa incidentally like most aki like 5 months haitapita kabla hatujapatana kwa incidentally.
eh.
Hatukuwa hata tunaongea, akaniona nikienda kwa shop, nimempita hivi, wacha anipigie na namba ingine, juu alijua akipiga na namba yake sitashika.
Uh-huh. Uh,
Nikasikia sauti.
uh,
Niambia, hebu angalia hiyo gari yenye iko hapo kando. Hey, my friend.
eh.
Si nikaenda mimi tukasalimiana nikamhug. Alafu ni ule ex mwenye tukipata, alafu unajua ni ex wangu na ni homie wangu wa ushago. Sasa hata tukikuwa ushago tunapatana, Nairobi tunapatana. Kuna tumepatana naye kwa mati, imagine.
Wow.
Eh, Tunashindanga tumepatana tu abruptly.
Nyi watu hata mnakaa like a match, like match, match, match.
Eh, huyo hapana, huyo tulikuwa tunapigana wewe.
He's your match. We, lakini tu ni sawa kama mlijibamba. Alafu mi nilikuwa nataka kukuambia, imagine nimetest leo nikapata niko pregnant.
Eh, ati uko pregnant?
Niko na stress aki.
Ya nani? Ya nani?
Hata sijui like sasa hiyo ndo point yenye like sijui ni ya nani.
Kai, sasa utaanza umeamua aje?
Mi nataka kutoa. Hebu ni advice.
Au uko ready?
Yeah, like I'm not ready. Alafu like saizi na
Maisha ni ngumu.
mm,
Ka unashuku mtu, ka kuna mtu unashuku, wadanganye wote wakutumia pesa ya kutoa, wewe uende utoe na ukulie hizo za juu.
mm. Guy, aki hivyo tu ndio utani advice.
Aki mimi siwezi, wacha nikwambie babe,
Mm.
kama unataka kutoa
Eh.
utoe, but ka hujisikii kutoa, ha, mi ingekuwa mimi aki ningetoa.
Sikujudge. Venye life iko tu saizi like We.
Aki life ni ngumu, mi ningetoa aki mi siwezi taka mtoto sahi. Nimetoka kuona TikToks eti wanasema mtu alikuwa anaweka eti dancing, ana dance kwa nyumba yenye hajalipa rent. Watu wanasema wewe sema rent, mimi hata school fees, eti school fees hajalipa na rent hajalipa. Mwingine anasema salary haisaidii juu ikiingia yote imeenda juu hata haoni penye inaenda.
Kai. Okay, itabidi tu like nitoe juu we mi nikiangalia situation yenye niko sahii, I'm not even ready to handle a baby.
Aki babe, unataka kutoa wapi? Unajua mtu penye unaweza toa?
Sijui, sasa ndo maana nimekupigia ndo nikuulize.
Aki mimi siwezi jua. Si unaweza uliza kina nani ama demo wengine ama you don't want them to know.
I don't want them to know. Alafu sio kila mtu unaambia your business.
Ex wangu kuna place alikuwa anajua. Sasa sijui iko na huko Juja. Unaishi wapi?
Naishi Thika.
Aki sasa nitakusaidia aje babe? Kai,
Iko wapi? Juja? Si Juja ni karibu, si mbali sana. Like unaweza muuliza alafu uniambie.
aki Mungu wangu. Kai. Na sionge, unajua ameoa.
Oh.
Hebu niangalie hapa nitatoa wapi. Ama nijifanye ninauliza, acha nifanye hivi babe.
Mhm.
Acha nijifanye nauliza Debbie alafu aniambie
Okay.
ni wapi mtu anaweza toa, alafu akinipea link nikuambie.
Okay, ni sawa. Unitext?
Eh, nitakutext.
Eh, utanitext tu na hii namba. Nimekuuliza tu wewe juu nimeona tu ni wewe naweza uliza.
Hao wengine they are not,
They are not like people you can confide in.
ati wako na drama mingi.
Eh, unaweza waambia alafu upate biz yako iko tu huko nje in the air.
Ati hao mademu wako na drama. Guy, mimi si actually we ndio nilielewana na wewe. Can you imagine nikitake videos?
Eh.
Ati nani alikuwa ananiambia anaitwa aje huyu dem ya Nash?
Hata siwezi kumbuka. Sijui majina za watu, sishikangi majina za watu vizuri.
Jennifer.
Eh.
Aliniambia ati wewe na wewe una go. Imagine nikitake video akanisukuma tukiwa club.
Mm.
Ama zake zilishika akakuwa mchokozi ndio akapigana na huko.
Eh, lakini sasa mbona alikuwa anasema na bo?
Ati wewe na wewe una go, akanisukuma.
Ah,
I swear, alichukua kwanza nini yangu. Mi nimeona kwa kamera, kumbe alikuwa ati ah, wewe una, akanisukuma. Akasukuma simu yangu.
pole, lakini watu kama hao.
Sasa kidogo kidogo, mimi asubuhi nilikuwa nasikia akiambia hao maboy ati you told me that Nash doesn't want me because I'm dramatic, sijui nini. You told me that. Ulisikia kitu kama hiyo asubuhi?
Hata sikusikia, imagine.
Yeah, alikuwa ameanza drama tena asubuhi.
Lakini tu ni sawa. Ni sawa tu like, ebu unitext uniambie ukipata hizo links.
Hebu acha niulize Debbie. Ake ex wangu siwezi mpigia calls.
Mm.
De ako na bibi na mtoto saa hii, imagine.
Ni sawa tu basi, pigia huyo David.
Aki Debbie alini
Lakini si ako na do.
ex wangu
Kama ni mtu anaweza enda road trips usiku like kuhave fun yoyote.
ako na pesa.
Ah.
Ex wangu ako na pesa. Anafanya wash wash.
Ooh.
Ex wangu ako na do.
Hiyo ni noma.
But sasa huyo hatunge date tungeuana.
Hakuna shida, sikujudge.
Imagine tulikuwa tunaenda club.
Eh.
Imagine chali yako anakuita club like mumedate almost one year.
Mnaenda club, analewa, anaanza kukatia waiter akiwaita. Aki Mungu, na amekuleta club. Mara anaanza kukatia madema hapo. Aki mi nilichoka.
Aki pole.
Alafu kwa simu, like kwa simu mkikaa kwa nyumba anapigia wasichana, anaongea na wao ukiwa hapo. Pia ni madharau.
Hiyo ni madharau. Aki nasikia vibaya. Acha niende, nasikia ni kama nina
Kwani umekunywa?
sijakunywa. Sasa nitakunywa aje hadi wewe?
Unashuku iko months ngapi sahi?
Like kama ni kama one month.
Ai, one month ni ndogo.
Ni ndogo.
Ulikuwa umeniambia uko na mtoto.
Eh, niko na mtoi.
Ako how old?
Ako only 3 ana turn 4 this year.
Wow.
But ako ushago.
Sijakwambia babe.
Eh, niambie.
Sasa si Jerry jana alinitumia ati alinipatia 300 ya Uber, alinitumia 300.
Eh, kutoka wapi Triso?
Kutoka hapo hadi kwangu ilikuwa 260.
Ilikuwa?
260.
Eh.
Alafu akaniambia, nikamwambia aliniuliza kwanza nikutumia how much ya Uber.
Eh.
Nikamwambia nitumie pesa mingi. Alafu akaniambia, ah, let me just send you your exact. Alafu akaniambia ukifika ati I'll add you more trading yangu, eti trade the trade has not yet sijui nini.
Eh. Alikwambia the market is bad.
Eh, kitu kama hiyo.
Eh.
Eh, kidogo kidogo mi nimekaa nikiwa na ex wangu kwa gari, nikaona 500 alinitumia punch na ongea kusema anything. Nikampigia kumwambia nimepata, akushika.
Why do you think alifanya hivyo?
Mi sijui, alafu ndio akanitext WhatsApp akaniambia ati hi, I got your missed call. Nikamwambia nilipata hiyo nini yenye ulinitumia hiyo punch. Juu nilikuwa nashangaa ni nani, ndio nikaona Gerald, nilikuwa nikaona ni yeye. Aya, alafu akaniuliza where are you, nikamwambia I'm home. Sasa hivyo ndio akaniblutika, hatujaongea tena.
Eh, pole. Like, acha nitoke nikunywe maji, nasikia ni kama nasikia kama naweza puke.
Imagine. Umekunywa?
Sijakunywa lakini nasikia tu sijui ni nausea ama ni nini.
Hii ni namba yako ingine?
Eh, hiyo ni namba yangu ingine.
Sawa, wacha nipigie Debbie.
Sawa, utani text.
Eh, bye.
Haya, bye. Shinde poa.
Pia wewe.
Legacy TV.
Amazing content.